Pamoja na vikwazo vya nchi za Magharibi ambapo sasa kupitia G7 wanataka kuweka kikwazo cha 11 ama kifurushi cha 11 cha vikwazo kwa Urusi. Mauzo ya mafuta yake yanazidi kupanda hadi kiwango cha juu zaidi tangu uvamizi wake nchini Ukraine na kimeongezeka kwa mapato kwa dola bilioni 1.7 licha ya vikwazo hivyo. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la nishati ambalo lilisema siku ya jana Jumanne jioni. Shirika hilo lenye makao yake makuu mjini Paris limesema mauzo ya nje ya Urusi yaliongezeka kwa mapipa 50,000 kwa siku moja hadi kufikia milioni 8.5 pound mwezi uliopita, likikadiria kuwa nchi hiyo haikutoa kikamilifu tishio la kupunguza uzalishaji kwa kasi. Kwa hakika Urusi inaweza kuongeza viwango vyake ili kufidia mapato yaliyopotea, IEA ilisema katika ripoti yake ya kila mwezi ya soko la mafuta. Mapato ya mauzo ya nje ya mafuta nchini yalipanda kwa dola bilioni 1.7 hadi dola 15 kwa mwezi wa Aprili. Idadi hiyo hata hivyo ilikuwa chini ya asilimia 27 kuliko mwezi ule ule wa mwaka 2022. Stakabadhi za ushuru za Urusi kutoka kwa sekta zenye mafuta na gesi zilipungua kwa asilimia 64 mwaka hadi mwaka, wakala huo uliongeza. Kundi la mataifa saba tajiri pamoja na Australia yaliweka kikomo cha bei kwa bidhaa ya petroli na ghafi za Urusi kwa uratibu wa Umoja wa Ulaya katika juhudi za kupunguza chanzo kikuu cha ufadhili wa mapato kwa ajili ya vita huko nchini Ukraine. Lakini EU pia ikiweka vikwazo kwa mauzo muhimu ya mafuta nchini humo, ni kwamba vikwazo hivyo havikufua dafu. Kwa mujibu wa Urusi, imetishia kukata nchi na makampuni ambayo yanazingatia kikomo cha bei, na hili ndiyo sababu ambayo imesaidia Urusi kuendelea kuhimili ama kuongeza mapato yake. Ikumbukwe China pamoja na India ambazo zinauza mafuta ya Urusi karibia asilimia 80 zinatajwa kwamba pengine ndio zilizoongeza pato la mafuta pamoja na gesi ya Urusi. Kadhalika, Urusi ilitangaza kupunguza uzalishaji wa mapipa 500,000 kwa siku, huku washirika wake katika kundi la OPEC Plus la wazalishaji wa mafuta ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia pia walikubali kupunguza pato. IEA ilisema pato la ghafi la Urusi lilikuwa tulivu mnamo mwezi wa Aprili kwa mapipa milioni 9.6 kwa siku na kwamba nchi lazima ipunguze mapipa 300,000 zaidi kwa siku mwezi Mei ili kujiweka sawa. Urusi inaonekana kuwa na matatizo machache kupata wanunuzi walio tayari kwa bidhaa zake ghafi na mafuta mara kwa mara kwa gharama ya wanachama wenzao wa OPEC Plus katika soko la ngazi mbili ambalo limeibuka tangu vikwazo kuanza kutekelezwa, IEA ilisema. Shirika hilo limesema Uchina na India zilichangia karibu asilimia 80 ya mafuta yasiyosafishwa ya Urusi. Kuibuka kwa Uchina kutoka kwa takribani miaka 3 ya vizuizi vya COVID pia kunatarajiwa kuinua mahitaji ya mafuta ulimwenguni mwaka huu, kwani IEA iliongeza utabiri wake kwa paundi milioni 2.2 hadi wastani wa paundi milioni 102. Hii ni sawa na paundi 200,000 juu ya utabiri wa awali. Ufufuaji wa mahitaji ya China unaendelea kupita matarajio ya nchi kuweka rekodi ya wakati wote mnamo mwezi Machi, ilieleza taarifa hiyo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo na ni kile kinachotajwa na IEA kwamba Urusi sasa ukiachana na kuwekewa vikwazo na nchi za Magharibi, bado inazidi kuongeza mapato yake kupitia mafuta pamoja na gesi, huku China pamoja na India zikitajwa kutoa msaada wao kwa zaidi ya asilimia 80. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.